Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Agasti 5 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Johnson Jozi. Rais wa Tanzania John Magufuli amezitaka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kufanya biashara kwa pamoja badala ya kufikiria kununua bidhaa nje, lengo likiwa kukuza na kuimarisha sekta ya viwanda. Rais Magufuli ameyasema hayo leo wakati akizindua maonyesho ya bidhaa katika wiki ya viwanda kwa nchi 16 wanachama wa SADC Dar es Salaam nchini Tanzania. Amesema nchi za SADC zinapaswa kuweka kipaumbele kwenye teknolojia ya viwanda ndani ya nchi zao kabla ya kwenda mbali, sanjari na hiyo pia zitumie malighafi kutoka katika nchi zao. Taasisi ya utafiti ya viuatilifu katika nchi za Tropic TPRI imepewa changamoto ya kuhamasisha matumizi ya mbegu za asili kwa wakulima Tanzania kutokana na umuhimu wake badala ya kuzihifadhi kwenye benki ya nasaba za mbegu. Kaimu mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mbulu, Celestine Mofuga, ametoa ushauri huo leo alipotembelea banda la taasisi hiyo ya umma kwenye maonyesho ya Nane Nane kanda ya kaskazini yanayoendelea jijini Arusha kuwa mbegu za asili zimekuwa zikipotea.
Kimsingi tukienda kwenye maduka ya mbegu sasa hivi tunaona mbegu nyingi wanazotumia wakulima wetu ni mbegu zinazotoka nje, na mbegu za kwetu sasa zinapotea kabisa. Kwa hiyo nitoe wito kwamba mbegu hizi ambazo ninyi mnazikusanya hapa kwa maana ya kutaka kutunza, kuendeleza mbegu za asili za mazao mbalimbali, tushuke chini kwa wakulima, tuanzishe demonstration farms kama wanavyofanya wenzetu wa One Acre Fund, au hiyo wazo la bank seeds kwamba mnakusanya mbegu kule kule vijijini, mnahifadhi, wananchi wanashiriki kikamilifu katika kukusanya zile mbegu na kuhifadhi.
Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Utaratibu na Bunge na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendesha zoezi la utayari wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Tanzania. Akizungumza leo na wadau wa afya mjini Kigoma, mkurugenzi msaidizi utafiti na mipango, idara ya menejimenti na maafa, ofisi ya Waziri Mkuu, Bashiru Taratibu amesema zoezi hilo litafanyika kwa siku 5 katika halmashauri 5 za mkoa huo.
Ujio wetu hapa Kigoma ni mwendelezo wa zoezi linalofanywa na nchi katika kuhakikisha kuwa tunakuwa na utayari wa kukabiliana na mlipuko wa Ebola nchini. Zoezi hili linafanywa kwa mfumo wa afya moja, ambapo wadau mbalimbali wa afya moja ikiwemo Wizara ya Afya, Wizara ya Mifugo na wizara nyingine na wadau wengine ikiwemo Shirika la Afya Duniani, Red Cross, wote kwa ujumla wanaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mfumo huo wa afya moja kuhakikisha kuwa tunadhibiti kabisa gonjwa hili la Ebola lisiingie nchini.
Na katika michezo na burudani, tuhitimishe habari za michezo na burudani kwa stori ya Simba. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, Mohamed Dewji, amesema uwekezaji wake wa shilingi bilioni 20 haupo kwenye mpango wa ujenzi wa viwanja vyao viwili vilivyopo Bunju B. Leo Simba imeweka jiwe la msingi kwenye uwanja wao huo uliopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mo Dewji amefafanua kuwa bajeti ya ujenzi wa viwanja hivyo Haihusiani kabisa na pesa ambazo aliahidi kuwekeza ndani ya Simba, bali anafanya kwa mapenzi yake.
Plan yetu ya muda mrefu ni kujenga hostel, kujenga gym, kujenga swimming pool, kuwe na yani facilities zote, medical center. Kuna zaidi tunataka kufocus na kuconcentrate kukuza vipaji. Na kitu kimoja cha kuomba sana, fikra yetu mwaka ujao kwamba tunataka tununue timu kwenye daraja la pili.
Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti yetu Mwananchi, Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante.
Subscribe MCL Digital.